Anhu radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana la yaqnutu illa idha daa liqaumin au daa ala qaumin. Sahahahu Ibn Khuzaimah. Amepokea kutoka kwake au imepokewa kutoka kwa yeye nani? Anas ibn Malik. Sawa, Allah muwe radhi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana la yaqnut, ilikuwa hakunuti, illa idha daa liqaumin, isipokuwa anapowaombea mabaya watu waliofanya matatizo fulani, au daa ala illa idha daa liqaumin, isipokuwa anapowaombea mazuri watu, au daa ala qaumin, au akawaombea mabaya watu. Kuna daa liqaumin inapokuja kwa lamu ni kuomba mambo mazuri, inapokuja kwa ala ni kumuomba mambo mabaya. Si umeelewa tofauti yake? Kwa hiyo illa idha daa liqaumin, isipokuwa atakapowaombea watu mazuri mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuja kwa lamu daa li, au daa ala qaumin, au akawaombea watu vile vile mabaya mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ala. Inapokuja ala maana yake ni kuomba mabaya kwa watu. Tumeelewana eh? Kama alivyoomba wale waliowaua wale maqurra. Sahahu Ibn Khuzaima, hadithi hii amesahihisha Ibn Khuzaima. Imeleka hadithi eh? Imeleka. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo inatoa faida na hadithi, mashru'iyatu dua lifaki asra almu'minina, sheria ya kuwaombea, kuomba dua kwa lengo la kuwakomboa mateka wa waumini, wa dua ala alkafirina, na sheria ya kuwaombea mabaya makafiri. Thaniyan, faida ya pili tuliyopata kwenye hadithi hii, mashru'iyatul jahri bil qunut, sheria ya kudhihirisha kunuti. Kunuti haisomwi kwa siri, imekiwa sheria kwamba idhihirishwe, kama ambavyo tutakujaona sia za kunuti huko mbele.